Mfano, I'm applying from Tanzania, then you choose another country. Kuna Belgium, kuna Denmark, kuna Finland, kuna Iceland, kuna Malta long stay visa. Habari watu wangu wazuri, karibu tena kwenye kipindi changu cha Life with Evaline. Jina langu naitwa Evaline. Thank you so much kwa kuangalia video hii. Kama wewe ni mgeni mahali hapa, please nakuomba usisite kusubscribe, kulike na kushare video zangu, na kama wewe unarudi mara nyingi nyingi kuangalia video zangu, asante sana. Leo kama mlivyoona kwenye title, tunakwenda kufanya video inayoelezea nchi 10 ambazo zinatoa work visa kwa urahisi, nchi 10 zinazotoa visa ya kwenda kufanya kazi kwa urahisi. So bila kuchelewa, tunakwenda kuangalia moja kwa moja video yetu na ukae mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vingi. Thank you so much. So guys, kwa kwanza utaenda kwenye Google yako au Chrome, anything, utaandika visaguide.world, easiest countries to get a work visa, na huu ukurasa ndo utafunguka kama hivi. Utakachokifanya, utaenda moja kwa moja kuziangalia nchi zako ambazo zinatoa visa ya kufanya kazi kwa urahisi. Kwa hiyo utapata visa kwenda kufanya kazi means unaweza kufanya kazi katika nchi hiyo, na inaweza kuwa ni short term au long term kufanya kazi katika nchi hiyo. Sasa tuende moja kwa moja kuziangalia nchi zetu ambazo kama unavyoona kuna Estonia, Lithuania, Iceland, Latvia, Slovakia, Luxembourg, Czechia na Germany. Hizi ndio nchi ambazo zimekuwa listed kwa 2024 zinazotoa visa ya kusafiri, I mean ya kufanya kazi katika nchi hizo. So ukirudi chini tena utakuta wamekupa explanation kwa nini hizo nchi zinatoa visa kwa urahisi. Kwa hiyo utaweza kujisomea hapa, naweza tukasoma nchi chache ili upate tu kuona au kujua namna unavyoweza kuchagua nchi ambayo itakusaidia kupata work visa. So tukianza na hii look, let's start with this Luxembourg. Anakwambia getting a work visa in Luxembourg is relative easy and the country offers a number of options from short term to long term. Although it's a small European country, Luxembourg has had the highest minimum wage and the lowest unemployment rate in Europe for the past 40 years. So kama unavyoona, ni nchi ambayo iko vizuri lakini haina wafanyakazi. Visa types are the following. Hizi ni aina za visa utakazoweza kuzipata kwenye nchi. Kuna short stay Schengen visa, which is generally issued for business purpose. If you're looking to take part in a conference, meeting or other business activities, then a short stay visa is ideal. So hii ukiwa unataka kwenda kwenye meeting au business activities, you know those kind of things. Let's see long term. Long stay national visa D is designed for foreign nations who wish to work for longer than 90 days, i.e. special salaried, self-employed or high skilled people. Okay. So kama unavyoona kuna hii visa D ambayo inatolewa kwa mataifa mageni kwenda kwenye nchi ya Luxembourg, na utaweza kupata visa ya kuanzia 90 days, means miezi 3, na yeah, kuna self-employed au high skilled people. So ni wewe mwenyewe unaangalia una fit wapi, au specific salaried. So unaangalia wewe una fit wapi hapo, then you choose. Then kuna hii EU Blue Card is designed for foreign nationals who are highly skilled and qualified and meet the basic requirements and will be working longer than 12 months. So hii ni kwa wale wanaotaka kufanya kazi kuanzia 12 months ahead na yeah, high skilled. Kwa hiyo kama unajijua kabisa wewe una skill, mfano kama labda tuseme doctors, what else? Yeah.
Any department ambayo unaweza kufanya kazi. Kama wewe ni bank, unafanya kazi kwenye bank, unaweza kuangalia kazi pia. I heard kuna unskilled pia unaweza kuapply kazi ambazo hata kama hujasoma. So go and check this country, it has vitu vya kuoffer vingi. Pia kuna nchi zetu hizi nyingine. Let's read about Estonia. Anakuambia Estonia is known for its high rate of accepted work visa applications, making it the easiest countries to obtain a work visa. On the other hand, it receives a relative small number of requests compared to other countries. Therefore, Estonia might be your best choice for working abroad. Applying for a D visa is beneficial if you wish to work on a short-term project and also if you want to start working as soon as possible and you apply for resident permit once you're in Estonia. So yeah, so go and check for yourself, guys. Hii ni moja tu ya website zinazoonyesha easiest countries zinazotoa work visa, lakini still unaweza kusearch na kuangalia kitu ambacho unatakiwa ujue kwa sasa hivi. Usidanganyike haraka haraka, sijui mtu anakwambia inabidi uende nchi kama Canada, sijui Marekani, Germany. Yes, hatukatai zinatoa visa, lakini usidanganyike ukalipa mahela kwa mtu tena kutafutia visa. Go search for yourself. Mfano labda tukiingia kwenye another information nazoweza kuwapa siku ya leo, after kujua nchi ambazo unaweza kwenda kuapply visa za kazi, unaweza pia ukapitia hapa wanapaita vsfglobal.com. Vsfglobal.com ni individuals, ni for individuals, ni kwa mtu mmoja mmoja kuweza kuomba kuapply visa. I mean, VSF kazi zao wanazozifanya kuna hizi hapa, wanatoa wana mambo ya visa, e-visa na permits. Passport services pia unaweza kufanya kwenye VSF Global. Government services pia zinapatikana kwenye VSF Global and tourism services. Kwa hiyo sasa wewe utaweza kusearch hapa na kuambia mfano I'm applying from Tanzania, then you choose another country. Unakuwa tu mtundu unaangalia, je, nchi gani ambayo unaenda unaisoma nchi unayotaka kwenda kufanya kazi. Pia unarudi hapo unaangalia Equatorial Guinea e-visa, kuna Croatia, kuna Canada, kuna Belgium, kuna Denmark, kuna Finland, kuna Iceland, kuna Malta long stay visa, kuna New Zealand, kuna Norway, kuna Suriname e-visa, Sweden, Thailand, Netherlands, Ukraine. Of course you don't want to go to Ukraine now. Anyway, yeah. Kwa hii ni sehemu nyingine pia ya kuweza kufanya application ya visa. Hata pia ukitaka kufanya wanaita Schengen visa, you can apply from here. So guys, kwa leo I hope mmepata ujumbe au mmejifunza moja mbili tatu. Thank you so much kwa kuangalia video hii mpaka saa hii. Tupatane tena kwenye video nyingine. Please usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Thank you so much. Next time.